Harmonize na Kajala huenda wasimalize sasa hivi hii vagivagi ambayo wanayo sasa hivi. Baada ya Harmonize kuandika mara ya kwanza kuhusiana na ngoma yake ya Dear Ex, Kajala kaja kucheka na binti yake, Harmonize kaandika kitu kingine, kaandika kitu kingine tena. Sasa hivi nafikiri amemgusa pabaya Kajala kwa sababu anasema ametoka kwenye Range mpaka kwenye Toyota, lakini pia akiomba msamaha, kulia, kugaragara, kusaga meno na nini, anaweza akamfikiria kwa sababu kuna vitu hatuambii. 10% ya kila kitu ambacho alikuwa anakiingiza Harmonize alikuwa anachukua Kajala. Have you knew that? Mimi niliwahi kusikia kwamba ana mapassword ya benki na nini, lakini hiyo 10% sikuwahi kusikia, labda kwa sababu alikuwa manager. Anyways, nisongee sana, karibu sana tuangalie kile ambacho Makonde kakiandika tena kwa mara nyingine tena. So yeah, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameandika tena maneno marefu kidogo ila yanasomeka. Kaandika, you can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment, dakika tu washajibu. Yani kwamba ameandika tu kwa dakika tu tayari washamjibu. Anasema hatuna sisitiza, mseme na mema, sio mnajichekesha and to be too sex for Konde. Akaweka na ka emoji ka love kidogo, afu akasema I like it anyways. Simulia I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupa 10% ya kila ninachoingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za bank. Lol, laughing out loud. Alafu akaendelea kuandika, bahati haiji mara mbili, huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Alafu akacheka akiwa na maana ile video anayocheka hawezi kuwa nayo hiyo furaha ya kwenye ile video kwa sababu gari yake yenyewe ameivunja kutoka kwenye Range mpaka kwenye Toyota. Lakini pia akaendelea kuandika, ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy, you know that. I am even getting more money better than before. Lia, saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa, ila njia unayoitumia hutoboi. Changanya na umri. Tena hiyo umri kaiandika kwa II nyingi, yani changanya na umri. Wacha tuone. Akacheka alafu akasema siongei tena. Yeah, that's him. Harmonize anajaribu kusema kwamba Kajala anaficha baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu havisemi ambavyo viko wazi na wao walikuwa wanavifanya kwa pamoja. Kwa mfano, kumpa 10% kwenye kila kitu anachokifanya, kwenye shows, kwenye endorsement. Kwa hiyo yale matangazo yote, lile tangazo la benki mlionaga wako pamoja, sijui shows ambazo walikuwa wanapiga nchi tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, Kajala alikuwa na 10% na Harmonize anamkumbusha tu kwamba ile bahati haiwezi kuja mara mbili. Kwa hivyo kama unaweza kulia, kusaga meno, omba msamaha, naweza nikakufikiria, ila hiyo njia ya kunisema kwenye TV sidhani kama utatoboa. Changanya na umri. Kivumbi leo. By the way, Harmonize na Kajala ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa inasemwa sana kuhusiana na hiyo ratio ya umri, kwamba Harmonize amemzidi sana Kajala. I mean, Kajala amemzidi sana Harmonize, lakini Harmonize hakuwahi kudoubt kuhusiana na umri wa Kajala. Ndo kwanza alikuwa anaelezea ni kiasi gani anampenda. Sasa hivi anamwambia hiyo njia unayotumia hiyo kunisema mimi sidhani kama utatoboa ukichanganya na umri wako. Kajala ana miaka 40 by the way. Harmonize sijui kama hata 30 kafikisha. So kuna miaka kama 10 hivi wamezidiana, huenda hata 10 inazidi, wamezidiana. So Harmonize anamkumbusha kwamba hiyo njia unayotumia si nzuri bana. Tumia njia nzuri, changanya na umri wako huo, utatoboa kweli ndugu yangu. Jifikirie mara mbili alafu rudi niombe msamaha. Makonde sina noma, naweza nikakufikiria tukarudi kuendeleza gurudumu la maisha. Lakini pia kama umewahi kuangalia ile Behind the Gram, Kajala alisema yeye ni mtu ambaye anapenda kuwa wife, yani anapenda ile kumpikia chakula mumewe na nini, kumtekea na nini, yale ndo maisha anayopenda. Lakini ndo hivyo, hayuko kwenye mahusiano, unajua zile. So Harmonize anampa hiyo nafasi nyingine tena kwamba akilia, akisaga meno na nini, akirudi kuomba msamaha kwa Harmonize anaweza akamfikiria. To me naona wanaweza karudi, you know, Harmonize anaonekana bado anavutiwa na Kajala, bado anamuona yuko sexy, bado yani anamuona ni mtu fulani hivi wa kwenda. So Kajala kama akitupa mbali mawazo ya watu mtandaoni kumsema mbona mara ya kwanza aliweza, sasa hivi pia anaweza, ila sidhani kama binti yake atamuelewa, kwa sababu binti yake aishasema hata ile tukio lao la pete nilienda tu kwa sababu you know it's my mom, I wanna surprise her and aone kama na msupport kwenye kila step anayopiga. Lakini kwa yule Rajab namchukia sana, simpendi hata kumuona, alisema Paula. So this time around kama Kajala akifikiria ushauri wa Harmonize akiufanyia kazi, inaweza ikawa ni rahisi kufanya maamuzi, lakini ugumu ukaja kwa binti yake ambaye na yeye pia ni mkubwa na yeye pia anafahamu madhara ambayo yanaweza yakatokea mama yake akiamua kurudi kule, watatukanwa kwa pamoja na vitu kama hivyo. Lakini pia Harmonize amesema vingi kwamba alimsaidia baba yake, ina maana babu yake Paula asiende jela, lakini pia kufungua duka la Paula na nini. Though hakusema duka la Paula, lakini akisema duka afu kwenye familia ya Kajala, Kajala na duka ulimwona nalo wapi? Ni Paula ambaye alikuwa nao, Paula Closet. Sasa itakuwaje? Mambo yanazidi kuwa mengi huku. Na ninaweza nikaa napiga hii story hapa nikifungua kwa Kajala naye kaposti kitu kingine. Kwa leo tuko hapa leo sana yani mpaka kesho. Maana tunajua wakianza hivi inakuwa ni series, yani season 1, wakimaliza waingia season 2, season 3, all in all yote ya yote. Na natamani kusema vitu vingi sana, lakini Harmonize ndo anajua mwenyewe anachotaka kusema, anachotaka kiende public, kwa sababu anakwambia akilewa ndo atazungumza mengi. Kwa sasa hivi ana mengi sana ya kuzungumza, ila siku akilewa tutajua vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yao yalivyokuwa, kuhusiana na huyo DIX wake ambaye ni Kajala. Sasa sijui alikoseana wapi, ila tuzidi kuwaombea kwa sababu huku wanakoelekea ni kubaya. Kama Harmonize akimgusa pabaya Kajala au Kajala akimgusa pabaya Harmonize, unaweza akatoleana siri ambazo pengine si nzuri kwenda viral. Kwa mfano hiyo ya Mzee Masanja, I don't like that. Kwa sababu ameanza kuwahusisha na wazee tena, unajua watu wana heshima zao tena huko, inakuwa si picha nzuri. Hizi drama zingebaki kati ya Harmonize na Kajala mwenyewe. Paula mwenyewe asihusishwe kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ana maisha yake mengine huko na mahusiano yake, so asihusishwe kwenye hili lolote au chochote ambacho kinahusiana na hiki kitu, kwa sababu it's going to be bad. Come on, unaanza kumhusisha mtu ambaye hayupo tena. So nzuri. Ndio maana Harmonize amemsisitiza Kajala kwamba unamhusisha dada Paula nini akati havimuhusu, unamhusisha mwenyewe tena. Nisije nikaanza kuongea tena nikaanza kutafutiwa ubaya tena. Sababu yeye ndo alianza kuhusisha mambo ya Mzee Masanja tena, haifai bana. Kwa nini sasa? Wasifike mbali. All in all, Harmonize ameachia ngoma zake tatu. So ukipata wasaa nenda kaisikilize DIX vizuri ndo utajua, maana huko ndo chanzo kilipoanzia. Anyways, una chochote drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera I got my boy Lanka Ting. Hey yo Ting, I'm done darling.